Mifugo eneo la Naivasha wanakadiria hasara kubwa kutokana na wizi na uchinjaji wa mifugo wao unawaacha wakiwa wachochole. Kisa cha hivi punde zaidi kikiwa kijiji cha Nyamathi mjini Naivasha. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na kilio cha wakulima hao.
Wakiandamana kwenye kijiji cha Nyamathi vitongojini mwa mji wa Naivasha, wakazi hawa wamelalamikia pakubwa kukithiri kwa wizi wa ng'ombe wao, haswa wanaokamuliwa na kuwapata vichochoroni wakiwa kachinjwa.
Tulikuta tayari zimetolewa ngozi na zikaenda na watu. Hili jambo limetuweka huzuni sana katika hii kijiji, kwa vile tulikuwa hata tunaibiwa kuku, tunaibiwa hata mazao ya mashamba.
In fact ya watu mpaka kuniuma kabisa, wanaenda wanawia tu penye nitaenda nione. Afadhali wangeenda nazo kabisa, nijue zilienda.
Salome Njeri akiwapoteza ng'ombe wawili wa maziwa, ndama huyu akisazwa kwenye uchinjaji huo asijue kulikoni, wakazi wakililia haki kwa dhuluma za wizi unaoonekana kuwalenga wajane.
Nikaambia mtoto wangu aekelee maji ya kukamua na akaekelea. Wakati aliekelea akaenda akaleta ndama na akaifunga. Kurudia ng'ombe akakuja akaambia dada yake, ana ng'ombe hakuna. Naye akamwambia wacha ujinga, enda utoe ng'ombe. Mimi naye nikamwambia Sam, toa ng'ombe. Akasema mama, unaniambia nitoe ng'ombe, kwani ng'ombe ziko wapi? Mi wakati nilitoka nikakuta sina ng'ombe, hata ni ndama tu nimewachia. Na vile nimeitafuta kwa nguvu.
Ikidaiwa wezi hawa walichukua fursa ya uchovu ya wanafamilia hawa baada ya kutoka harusini kutekeleza wizi huo, mvua ilipokuwa inanyesha, wakipigwa na butwaa machweo wakati wa kuwakamua.
Tunasema wale wamefanya hapa wakome, wakikosa kwamba Mungu anawafuata. Na sisi tutaachia Mungu na Mungu atakuja kuwashika.
Halikadhalika, ukosefu wa umeme eneo hili umedaiwa kuchangia fursa ya visa vya wizi katika eneo wengi wanategemea pato la ukulima wa mifugo.
Imagine mimi hiyo hizo ng'ombe zangu nilizianza zikiwa ndogo. Nikaenda kwa magrupu na hawa mama wakinipea pesa naenda nanunua na iliisha. Sasa wakati ilianza kunisaidia wakakuja wakanibebe. Hii ni nyumba ningekuwa nimeimaliza kama ningejua hiyo ng'ombe zingeibiwa hiyo wakati. Haki ningekuwa nimeziuza na nimemaliza nyumba.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.